Ujue.
Ni nani tena huyo? Ama we ni mke wa mtu?
Hapana, sijaolewa Sam, mimi niko single, atakuwa Bi Kachala huyo. We Mwantumu, fungua ujue.
Bi Kachala?
Ndiyo, ila usijali, acha niongee naye aondoke.
No, hapana.
Mwantumu, naomba ufungue huu mlango.
Kama ni Bi Kachala huyo ni bora tukae kimya humu ndani. Usimfungulie mlango wala hakuna haja ya kuongea naye.
Unamuogopa ama ushawahi kusikia stori zake huko mtaani? Mimi namuweza, acha nimfukuze tu aondoke. We malaya, naomba ufungue huu mlango ujue wewe.
Nimekwambia usimfungulie mlango wala usimjibu. Nitakusimulia baadaye.
Mnanikalia kimya. Mnanikalia kimya, si ndio? Mwantumu, najua upo humu ndani na Sam Cheupe na unakaa kimya, hutaki kunifungulia mlango. Sasa mimi nakwambiaje? Usione vinaelea, vimeundwa hivyo. Huyo mkaka hujajua nilikomtoa. Mimi nakwambia ama zako ama zangu. Mwantumu, Mwantumu, nijibu basi ili nijue kama upo nayo humu ndani huyo Sam. Nijibu basi nijue. Au hawapo mundani. Ninavyomjua Mwantumu kihelehele, angefungua tu mlango tuje tugombane. Lakini ameenda naye wapi? Mwanaume wangu ameenda naye wapi? Mwantumu ameenda wapi na Samu? Au yupo naye humu ndani anaichapa Samu wangu jamani. Kumbe anakujua.
Ndiyo, ananijua, ndio maana nakwambia kaa kimya, usithubutu kumjibu. Nitakusimulia baadaye.
Mwantumu, naomba uniachie hogo langu. Ui, niachie hogo langu. Hayo maneno anayoongea yananichoma moyoni. Natamani nikapigane naye.
Usithubutu kufanya hivyo. Don't let her to know that I'm here, okay?
Mwantumu, nina mpenzi wangu Sam Simoni tafulani, namwita Sam, haonekani. Sam, we Sam, Sam kaenda wapi? Mwantumu kampeleka wapi Sam? Basi kama upo nayo mondani, kuleni taratibu, usinimalizie ndizi yangu. Weye Bi Kachala, hili nalo limenshitua mimi nikajua Sam, kumbe pila la mapila. We Bi Kachala, una kabwegele? Nina kabwegele ndo kitu gani? Kicha fulani hivi cha chini chini. Sasa mbona waongea peke yako? Kwicho, naomba uniache. Usinichachule wala usijaribu kunipandisha masheta. Nitakufanya kitu kibaya. Kwanza una kesi yangu wewe. Nina kesi na wewe Kwicho. Mie Kwicho, kesi gani hiyo tena? Mie sina kesi na mtu hapa gerezani. Mmekufanya nini Bi Kachala wewe? Wewe, usijipulize. Usijipulize kujitia kwamba akili zako hazipo kichwani, zipo sehemu nyingine. Unakumbuka vizuri ulichokifanya. Kwa nini umruhusu yule bwana mdogo aingie na bomba la sindano huku magereza? Ananichoma mi sindano. Siku tatu nimekuwa na marangi ya ajabu ajabu. Na kwa yani sijui nikwambieje tu wewe. Sasa yale yalikuwa makosa ya kiufundi Bi Kachala. Mie mwenyewe sielewi amewezaje kuingia nalo humu ndani. Huo ni uzembe, hauko makini kwenye kazi yako. Unamkaguaje mtu kifatuma namna hiyo? Huo uzembe kupitiliza. Na ningekuwa mimi ndo mkubwa kwenye hili gereza, haki ya nani? Wewe kazi hauna. Nafukuza kazi takataka wewe. Usinitusi. Usitukane wewe, una alimasi kwenye kishundu. Sawa, hilo limekwisha, mie nimekuelewa. Nitakuwa makini siku nyingine. Sasa na mie nataka kujua, mbona ulikuwa unaongea peke yako tena katika hali ya huzuni, maombolezo ya hali ya juu? Ama ile sindano ulochomwa imekuchanganya akili, umekuwa na kabwegere? Shida zangu binafsi mimi hazikuhusu Kwicho. Mwantumu yuko wapi?
Ofisini kwake.
Nimepita pale hayupo, hayupo Mwantumu. Kuna kijana aliletwa leo asubuhi hapa magereza. Yuko wapi?
Yuko selo 110 yule.
Nimeenda 110 hayupo. Sasa Bi Kachala, ule kijana kafika. Jana nimempokea mie na kumwelekeza aende selo 110. Atakuwa amefika. Kama hayupo, gereza lina mambo mengi hili. Watakuwa wamemdaka wahuni na upwilu upwapwachu.
Mimi namtafuta yule kijana ujue.
Hebu achana nalo hilo, limepoa. Kuna jambo hapa la ntia hasira kweli kweli. Yule bwana Shemtoi nilimtia selo ile ya kunyea debe kama tulivyokubaliana na askari wenzangu. Sasa yule kijana kama unavyojua vurugu zake ataka kutoka mle ndani. Sasa ndio tumekuja hapa tudiskasi, tuzungumze, tumtoe ama tumwache mule mule. Hivi huyu Shemtoi ana nini jamani? Tunadiskasia wapi sasa? Nishawapa taarifa askari wote, ulibaki weye tu. Tukutane kwenye venue ya vikao. Sawa, twende. Najua huko nitaenda kukutana na Mwantumu. Nahisi kashaondoka huyu mpuuzi. Sam, acha mimi niende. Tuna kikao cha askari. Nitamwagiza mtu wa jikoni akuletee chakula, sawa?
Sawa, lakini usithubutu kwenda kumwambia Bi Kachala kwamba nipo chumbani kwako, wala usithubutu kumwambia chochote kuhusu mimi.
Sawa Sam, usijali. Bye.
Okay, kuwa makini afande.
Kumbe hii selo ina piskali, alafu mtoto mzuri kabisa mbichi. Sasa kwa nini wamweke huku peke yake, wasimlete kwangu? Alafu hawa askari siku hizi mieyusho kishenzi. Yaani mimi natafuta mboga, alafu kumbe mboga wameziweka huku zinakaa peke yake. Oya we mchumba.
Mchumba kishundu chako kilichobinuka kama kitako cha bunduki.
Oho.
Oho ya wau yako, umenichokoza mwenyewe mjomba. Mimi nimetulia zangu, I'm so stressed. Kichwa changu kina mambo mengi, sitaki kugombana na wewe. Pita, nenda ulikokuwa unaelekea. Achana na mimi anko.
Ka hota tena nemie. King of this prison, mfalme katili la makatili, fuvu. Natukana na mtoto mdogo kama huyu alokuja juzi tu. Kaka, kaka. Kwa nini hawajakuleta kwangu unyooke? Kwa nini hawajakuleta kwangu wewe?
Wanilete kwako kwa shepu gani Shujana?
Mimi sio Suzana wewe.
Wewe Shujana tu kwangu. Oh Shujana, I hope you're happy now. I see your friction ba wish your sponsor. Na huna cha kunifanya chochote mchumba tu wewe.
Ha. Kaka. Unaweza ukanifungulia geti tuongee mjomba?
Sina funguo Shujana.
Usiniite hivyo sasa mimi. Ka, kwa nini hawajakuleta kwangu wewe? Kwa nini hawajakuleta kwangu?
Ushiwaje Shujana?
Mimi fuvu.
Wewe kwangu mimi wewe ni Shujana. Kwa wengine labda utakuwa wanakuita fuvu, ila wewe kwangu ni Shujana. Hapa nipo for one day mistake. Nitatoka tu hapa. Nikitoka nitawaomba wanilete kwako.
Nakubali mjomba. Shiga, you are not scared. Full confidence, matusi masaa 24. Ngoja uletwe kwa fuvu, katili la gereza, enzi kwa enzi, ili nikuelekeze masomo. Kitawaka moto hicho.
Hamna noma Shujana, mimi mwenyewe nakutamani kishenji. Nitakuja tuonyeshane unyabumbu. Itajulikana sasa mimi na wewe nani king na nani ni queen of this prison. Jamani, samahanini sana, najua wengi mlikuwa kwenye mapumziko, lakini tumeita hiki kikao cha ghafla kwa sababu ya yule bwana Shemtoi. Tulimfungia kule kwenye selo ya kunyea debe, lakini yule bwana ataka kutoka kule na ameniahidi jambo zito sana. Kasema kama tukichelewa kumtoa, heli aende adondoshe kinyesi akisukume kwenye chumba cha mkubwa.
Toba, huo ni ukatili.
Mtume ukilitimba huo. Tena ni ukatili uliopitiliza.
Tatizo anatuendesha sana huyu bwana.
Tunamchekea. Yaani Shemtoi anatuendesha hadi tunajuta kuletwa hapa kwenye hili gereza. Lakini afande, kuna wengine siwaoni hapa kwenye kikao, akina Mwantumu. Mwantumu yuko wapi? Sifahamu, lakini taarifa ya kikao mie nilimpatia. Samahanini jamani, nimechelewa kidogo. Kuna taarifa nilikuwa naziweka sawa.
We malaya, Samu yuko wapi?
Samhichi
Wanyokwe.